Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Mtazamaji wa Nas Media TV, karibu sana popote pale ulipo kupitia channel yako pendwa kabisa ya Nas Media TV. Tupo naye hapa Ustazi Shaban na ajitambulisha majina yake na kuzaliwa na jina kamili ambao kwa jina ya cheti kabisa. Asalamu alaykum.
Alaikum salam warahmatullah.
Leo tumeanza moja kwa moja ku historia ya mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mjukuu wake Hassan, ni siku ya kuzaliwa kwake, na umetufundisha mambo mengi sana kwamba mtu kutoa na moyo sio utajiri, na hebu wahusia ambao mtu anakiona ana kikubwa, lakini badala yake atoe.
Kwanza kama tulivyotanguliza kusema huko nyuma kwamba leo katika historia, kwa sababu sisi kama Waislamu tunatakiwa tujifunze dini yetu sana sana, na tujifunze historia ya manabii, historia ya watu wema waliopita, namna gani waliishi, sawa, namna gani waliongoza, na sisi tujifunze katika uongozi wetu, walitumia njia gani wakafanikiwa. Kwa hiyo katika historia, siku kama ya leo mwezi 15 Shaaban, Ramadhani, mwaka wa 3 Hijiria, alizaliwa mjukuu kipenzi, mjukuu ambaye kafanana zaidi na babu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye si mwingine ni Sayyiduna Al-Hasan alaihi salatu wassalam. Bwana Mtume alikuwa akimpenda sana mjukuu huyu, alikuwa akimheshimu sana kiasi ambacho ana maneno yake Bwana Mtume anasema, Al-Hasan wal Hussein sayyida shababi ahli janna, Hasan na Hussein vijukuu vyangu hivi au watoto wangu hawa ni mabwana wa vijana wa peponi.
Ndio.
Maanake Hasan na Hussein ni mabwana wa vijana wa peponi. Kama sisi vijana leo hii tunaenda kuingia peponi, tutakuwa katika ile nini ya ujana, tutakuwa vijana, basi mabwana wa vijana wa peponi ni hawa wajukuu wawili wa Bwana Mtume Al-Hasan na Hussein. Kwa hiyo siku kama leo kazaliwa, na siku ya leo tunapaswa sisi kuadhimisha uzazi wake, kuelezea historia yake, akhlaki zake, mwenendo wake na sifa zake kiujumla. Kwa hiyo
Kwa haraka zaidi, mtazamaji wa Nas Media TV anataka kufahamu huyu mjukuu wa Mtume amezaliwa na nani? Ukitazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana watoto saba. Fatma, Kasim au nani ambaye amemzaa Ibn Hussein, nani katika hao ambaye amemzaa huyu Hassan?
Hasan huyu katika watoto wa Bwana Mtume, mtoto pekee ambaye alibahatika kubaki kwa umri mrefu ni Fatima Zahra au Fatima binti Muhammad, ni kipenzi chake Bibi Fatima binti Muhammad ambaye anatokana na Bwana Mtume na Bibi Khadija, ndio mtoto wake huyo kupitia Bibi Khadija. Sawa, eh? Kwa hiyo Bibi Fatima mama yake ni Bibi Khadija binti Khuwailid, ambaye kupitia huyu sasa ndo akazaliwa akazaa watoto wanne: Hassan, Hussein, Zainab na Umm Kulthum, ambao wote hao ni watoto wa Bibi Fatima pamoja na Sayyiduna Ali bin Abi Talib.
Naam, kwa historia sana tumejifunza kwamba kutoa ni sio utajiri, na unatakiwa kutoa na moyo, na mfundishe ambaye anahitaji tena kutoa na badala yake pesa yake ni ngumu sana kutoa au kitu chake ni ngumu sana kutoa, afanye nini ili atoe?
Bibi Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, hubiba ilayya min dunyakum thalatha, mambo matatu yamependezesha zaidi kwangu mimi kuliko hata hiyo dunia yenu. Jambo la kwanza, tilawatul Quran, kusoma Quran ni jambo ambalo linapendeza zaidi kwangu mimi. Jambo la pili, an-nadharu ila wajhi rasulillah, kukaa na kuangalia uso wa baba yangu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jambo la tatu, al-infaqu fi sabilillah, kutoa kwa ajili ya Allah ni jambo ambalo linapendeza zaidi. Katika mambo matatu ambayo yanapendeza zaidi kwangu mimi kuyafanya basi ni kutoa. Na tunapokea visa vingi sana kwa watu hawa, watu wema kuhusiana na kutoa. Kwa hiyo kama nilivyozungumza huko nyuma kwenye hotuba yangu kwamba Mwenyezi Mungu anasema hamtopata wema isipokuwa, yani lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mtoe kile ambacho mnakipenda. Na mimi napenda sana, angalia Nabiiullah Ibrahim, mtoto wake wa kipekee Nabii Ismail, alitaka kumtoa fidia mtoto wake kumchinja.
Okay.
Maana alikuwa akimpenda umri mrefu, miaka mingi hajapata mtoto, na akaletewa mtoto. Mtoto yule Mwenyezi Mungu anamwamrisha mchinje, anampima, anaangalia. Kwa hiyo hakusita kufanya jambo lile, badala yake ndo anamtumia kichinjo kile kondoo. Sawa. Kwa hiyo mtoto wake anampenda, lakini kamtoa, alitaka kumtoa. Kwa hiyo sisi hatutokuwa wema na hatutopata wema isipokuwa kwa kutoa kile ambacho tunakipenda. Kwa hiyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tujitahidi sana kutoa, na si kutoa tu, unajua unaweza ukawa nacho ukatumia we kwanza, alafu ukamaliza yale mabaki mabaki makombo makombo ndio ukampa mwenzako. Unaona ile sio kutoa. Hadithi inaeleza kwamba as-sakha'u ma kana ibtida'an wa amma an mas'alatin fahayaun wa tadhammun. Kutoa au ukarimu ni ule ambao mtu anaanza asisubiri kuombwa. Sawa eh? Leo bwana na simu tatu hizi mimi, nikamkuta ndugu yangu pale hana simu hata moja. Usisubiri akuombe, chukua simu moja mpe, kwa sababu ukisubiri akuombe, kule kutoa baada ya kuomba kunakuja kwamba an hayai, ima unaona aibu, watadhamum, au unaepuka lawama. Ndio ushaomba, kisha kuja mtu kisha kuomba, huna namna ya kufanya, utaona aibu tu. Kwa hiyo unatoa kwa sababu ya aibu au kuepuka lawama. Usipompa yule labda utapata lawama. Ule hauitwi ukarimu. Ukarimu ni ule ambao mtu anatanguliza kutoa kabla ya kuomba.
Sawa, tumejifunza mambo mengi sana. Umetoa kisa cha Nabii Ibrahim na mpaka sasa tunajua watu wanachinja kwa niaba yake, na tumejifunza mengi sana. Neno la mwisho la shukrani kuambia watu wa Nas Media TV wanakufuatilia kwa sasa.
Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni masiku ambayo ni machache, ayaman maadudat, masiku machache sana.
Ndio.
Bwana Mtume alipokuwa akihutubia hotuba yake ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, hotuba ndefu sana, lakini kuna kipande kinasema kwa sababu kwani hakika ya muovu ni yule ambaye utamaliza mwezi huu na hajasamehewa madhambi yake. Yaani wewe mwezi umemaliza huu mwezi wa rahma, mwezi wa maghfira, mwezi wa tauba, halafu mwezi ukamaliza wewe hujasamehewa madhambi yako, basi wewe ni muovu kupita kiasi. Inakuwaje mwezi huu wa tauba, mwezi wa ghufrani, mwezi wa rahma, mwezi wa kila kitu, halafu ukose fursa ya kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, ya kumwomba Mwenyezi Mungu maghfira na tauba, basi itakuwa wewe ni muovu. Kwa hiyo tujitahidini sana, ni siku chache tu hizi, zikitutoka hapa basi tusubiri tena mwakani, na Mwenyezi Mungu hatujajua kwamba atatufikisha mwakani au hatutufikisha. Kwa hiyo tutumie hii fursa. Hadithi zinasema alfursa tamuru mara sahab, fursa hupita kama kivuli kile, fantahizu furasul khair. Kwa hiyo zichukueni zile fursa nzuri. Na hadithi nyingine Sayyidina Ali bin Abi Talib anasema idha'atul fursatu ghuswa, manake kuipoteza fursa ni msiba. Manake fursa ikishakujia usiipoteze. Ukiipoteza ile fursa ni janga, ni majanga, ni msiba. Kwa hiyo tujitahidini kutumia hii fursa ya mwezi huu kufanya yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyaacha yale ambayo anayakemea na anayakataza. Kwa hiyo ni hiyo.
Asante sana Sheikh Shaban.
Inshallah khair.
Shukran.
Ahlan.
Bwana, sawa, tumezungumza na kwa ufupi na tumefundishwa mafundisho mengi sana kuhusiana na mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tumejifunza vya kutosha. Na huyu Pacha Pachizo nyuma kamera ni Bilal. Shukran sana.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.